إنما الأعمال بالنيات.
Vijiji kama tulivyoongelea wiki iliyopita ile, vijiji vimekufa. Vijiji vimekufa. Vile vijiji ambavyo vilikuwa vinadhaminiwa na msikiti wa Ijumaa viko chini ya msikiti wa Ijumaa. Ukienda sasa hivi kwenye hivyo vijiji hali ni mbaya. Kwa hiyo tumeiweka siku ya Ijumaa ni maalum kwa ajili ya kuhuisha vijiji, na mwezi wa Ramadhani unakaribia. Tunataraji biidhnillah mwezi wa Ramadhani ufike hali ya kuwa vijiji vyote viko hai. Na ni nani ambaye atasababisha kuwa hai baada ya taufiki ya Allah? Ni mimi na wewe. Kwa tunaomba sadaka zenu hapa. Ijumaa iliyopita alhamdulillah tumepata 500,000 na sehemu. Mchango unaenda unapanda. Tulianza 300,000, sasa hivi tuko katika 500,000 na sehemu. Na tunakuahidini hela yote inayopatikana kwa ajili ya dawa haiendi kwenye matumizi yoyote yale isipokuwa ni dawa. Na lengo letu hasa na kauli mbiu yetu hasa ni dawa kwanza. Kwa tunaomba michango yenu hapa ya dawa. Wiki iliyokwisha tulikwenda katika kijiji cha Mwalugabagole pale, ndugu zanguni, pale hapasaliki. Kulikuwa kuna mtu mmoja anajitolea anaenda kusalisha pale, lakini na yeye ameshindwa, msikiti umefungwa. Yule ambaye anajisikia kusali anaingia anasali anatoka. Msikiti ukifika majani mpaka sehemu ya kuingilia msikitini. Kuna picha tumebandika katika mbao zetu za matangazo, utaona hali ilivyo hapa karibu tu. Tukatoka hapo tukaenda kijiji cha Nyahiti, huko ndio kumekufa kabisa. Msikiti wa Nyahiti umekufa. Tumefika tunafungua msikitini, msikiti umejaa kinyesi cha popo, hakuna watu wanaosali kabisa, hakuna wanaosali kule, hali ni mbaya. Ukiangalia majani yamezunguka msikiti wote. Nyahiti hapa wala sio mbali, ndugu zanguni. Hii ni dhima ambayo Allah tabaraka wa taala ataenda kutuuliza. Tunaomba sadaka zenu hapa ili tuuhishe hivi vijiji, ndugu zanguni. Hali ni mbaya vijijini zaidi ya unavyodhani. Nyahiti pale kilikuwa ni kijiji kinashamili vizuri, lakini leo ukifika kijiji hicho hata Waislamu ni wa kutafuta. Waislamu unatafuta. Kijiji, msikiti umefungwa, majani mpaka sehemu ya kuingilia hakuna pa kuingilia, vyoo vimeharibika. Yaani hali ni mbaya zaidi unavyofikiria. Lakini nani wa kufanya kazi hii? Allah amlipe khatibu. Khatibu ametukumbusha swala la da'wa. Da'wa ni kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Huko vijijini huko kazi kubwa inayofanyika ni kazi mbili. Kwanza, kuwalingania ambao sio Waislamu kuingia katika Uislamu, hilo ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Pili, kuzidi kuwafundisha Uislamu wale ambao wamesilimu. Sasa kama msikiti umefungwa, hakuna dai, wale waliosilimu watabaki na Uislamu wao. Watu wanaritadi, na tuko Mwanza hapa, watu wanaritadi na wala hatujali. Haya ni masuhulia, kila mmoja ataenda kuulizwa. Kwa hiyo tunaomba sadaka zenu ndugu zanguni, ili tuhuishe hivi vijiji. Ndani ya mwezi mmoja huu tumeisha tembelea vijiji 10. Tumetembelea vijiji 10, na vijiji 10 vyote hali ni mbaya mbaya mbaya. Misikiti imefungwa, waliokuwa wakisimamia kwa muda na wenyewe wamechoka, wameondoka katika vituo. Ukifika msikitini wewe mwenyewe machozi yanakutoka. Kwa hiyo tunataka sadaka hapa ili ikiwezekana Shaabani misikiti hii tuliyoitembelea hii tupeleke madai. Ramadhani wawepo madai katika hiyo misikiti ili waanze kuwaita Waislamu na misikiti kuwa hai. Kwa hiyo hili ni jukumu letu ndugu zanguni, na tusipofanya hivi ujue kuwa adhabu ya Allah inatuhusu. Adhabu ya Allah inatuhusu.
Sio mimi ninayeongea wala sio wewe unayesikia. Adhabu ya Allah inatuhusu sote, kila ambaye kapata taarifa hii na haikumuuma na hakufikiria yeye afanyaje, adhabu ya Allah inamhusu. Kwa hiyo tunazidi kuwahamasisheni. Kwa hiyo tuamke sote, tulete shilingi 100, 200, 500, 10,000. Ambaye yuko tayari kufanya jambo lolote lile katika hii misikiti aje ofisini pale, tutampeleka. Kuna misikiti inahitaji marekebisho, sakafu ndani imekwisha, mabusati ndani imeharibiwa na popo, milango imeharibika, madirisha imeharibika, paa linavuja. Ndugu yangu, hata nyumba nzuri ikifungwa tu hakuna mtu anayeingia, huwa inaharibika. Ndiyo hali ya misikiti jinsi ilivyo. Mabusati imeharibika, floor imeharibika, milango imeharibika, watu wengine wanabandua milango, wanabandua madirisha, wanaiba. Hii yote inaonyesha nini? Inaonyesha kuwa misikiti imekufa. Kwa hiyo tunaomba sadaka zenu, tunaomba sadaka zenu kwa yule ambaye anataka kuchangia kwa chochote kile, aje ofisini pale na sisi tutampeleka afanye kazi yeye mwenyewe, asitupe pesa. Na hata kama akisema kuwa anataka kupeleka mwalimu, sisi tutatafuta mwalimu tumpeleke, asitupe pesa ya kumlipa kwa mwezi. Kila mwezi awe anakwenda dukani kwake anampa pesa. Sisi tutasimamia tu kuweka mipango mizuri ya huyu mwalimu kufundisha dini pale. Yoyote ambaye yuko tayari, ndugu zanguni, hii ni kazi nzuri sana. Wekeza hapa. Tumewekeza katika mambo mengi sana. Hakuna sehemu nzuri ya kuwekeza kama katika da'wa, kwa sababu khairiyatu hadhihi al-umma, ubora wa umma huu si kwa sababu ya pesa zetu, si kwa sababu ya maumbile yetu, si kwa sababu ya chochote kile. Ubora wa umma huu ni kusimamia da'wa, na udhalili wa umma huu ni kuacha kusimamia da'wa. Kwa na wiki hii tunataraji tupate zaidi ya 500,000 ili tufikie malengo yetu ya kabla ya Ramadhani, tupeleke madai katika vijiji hivyo ili vijiji viwe hai. Kuna kijiji nyuma hapa tulikwenda hapa Kisesa tu hapa Kisesa, ukiingia ndani njia ya Kayenze kuna Kasa Zoo pale, ni karibu sana. Lakini katika safari zetu za dawa tumefika kwenye kile kijiji, tunaambiwa kuanzia mwezi wa Ramadhani uliopita, kuanzia mwezi wa Ramadhani uliopita, Ramadhani ilipokwisha na yule dai kuondoka, msikiti umefungwa. Kuanzia Ramadhani iliyopita msikiti umefungwa. Tunafika pale tunatafuta Waislamu, hatukupata Muislamu, tukapata binti mmoja ana umri wa miaka 17 18 hivi, ni Muislamu. Ndio anatupa habari hizo kuwa mashehe, kuanzia Ramadhani iliyopita hakuna chochote kinachoendelea katika msikiti huu, sio swala za faradhi wala sio swala za Ijumaa wala hakuna chochote. Ukiangalia msikiti ni mzuri wa gharama, lakini umekufa. Waislamu tuko Mwanza tunajidai tunapenda Uislamu, hapa Kisesa msikiti umekufa. Tunamuuliza yule binti, wewe unajua Qur'ani? Anasema najua Qur'ani. Ulisoma paka wapi? Anakwambia mimi niliishia A I U. Hiyo ndio Qur'ani anaijua. A I U si tunaijua? Hata sura al-Fatiha hajafika. Binti ambaye kisha bale kabisa. Msikiti upo mzuri mzuri, ukiuona unautamani uubebe labda ulete mjini, lakini umekufa kuanzia Ramadhani iliyopita. Maasalam, hakuna swala za faradhi pale, hakuna Ijumaa. Waislamu wameaga msikiti. Kwa sababu gani? Hakuna dai katika msikiti ule. Haya ni majukumu yetu, ni lazima tuyabebe. Dawa nje ya mji inahitajika kwa ukubwa zaidi ya dawa ndani ya mji. Hapa hatuna shida na dawa, wasemaji ni wengi, tunapigania misikiti, tunaweka majungu katika misikiti, tunavurugana misikitini. Hapa hakuhitajiki dawa, ipo tu, lakini kule inahitajika zaidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mnakumbuka, mwaka wa 10 kuanzia Mtume apewe utume, mwaka wa 10 ilikuwa ni Shawwal, yuko Makka. Mtume alitoka Makka, mji mzuri, site ya kipindi hicho, Mtume anatoka Makka anaenda vijijini Taif. Taif ni kijijini kabisa kule. Kutoka Makka kwenda Taif ni kilomita 619 620, nje kabisa ya mji kule. Ameenda kuwalingania watu Uislamu, anayolingania watu waujue Uislamu, wawe Waislamu. Na hii ndiyo dawa. Dawa ina vipengele viwili: kuwafundisha Waislamu Uislamu wao waujue, ambao wameshakuwa Waislamu, na kuwalingania ambao sio Waislamu waingie katika Uislamu. Hapa mjini sisi tunalingania ambao wako katika Uislamu wabaki na Uislamu wao, waujue Uislamu uliokuwa sahihi. Lakini kuwalingania ambao sio Waislamu kuingia katika Uislamu tunaona sio jukumu letu. Sasa sijui ni jukumu la nani? Mtume anatoka Taif, Makka kwenda Taif mashian, kwa mguu, yuko na Zaid bin Haritha kwa mguu, kilomita 600 na kitu, anaenda kwa mguu kwenda kuwafikishia watu Uislamu kule. Na alipofika akaambiwa maneno mabaya sana pale alipofikia pale kwa ndugu watatu, akaambiwa maneno mabaya sana, lakini akavumilia mpaka yakamuuma, akavumilia. Kakaa katika mji wa Taif siku tatu. Kila sehemu alipokuwa akienda anawalingania watu Uislamu, anawalingania watu Uislamu, anawalingania Uislamu. Siku tatu mpaka akamwambia, bwana, tumechoka, toka kwenye mji wetu. Na nyinyi mnajua, akapondwa mawe, akafanya hivi mpaka akafika sehemu inaitwa Qarnul Manazil. Kachoka, damu zinamtoka, wako wawili, yeye na Zaid bin Haritha. Kachoka, kafika Qarnul Manazil ambapo mahujaji wanaotoka Jidda, wanaotoka Taif wanapitia Qarnul Manazil. Pale ndio kafika, amekaa na mlilia Allah, Allah, nilichokipata umekiona, nimeenda kwa kufikisha Uislamu, hakuna hata mmoja ambaye kakubali. Zaidi ya hivyo wamenipiga hawa watu hawa. Yuko Qarnul Manazil pale. Sasa hivi panaitwa As-Sailul Kabir. Qarnul Manazil ilikuwa inatumika zamani, sasa hivi inaitwa Qarnul As-Sailul Kabir. Allah katuma malaika, sasa bwana hawa tuwaadhibu. Mtume anamwambia acha, natarajia Allah atatoa katika migongo yao watu ambao watamwabudu Allah pasina kumshirikisha. Lakini alitoka kufanya dawa nje. Ndugu zanguni, dawa ya nje ina athari kubwa zaidi ya dawa ya hapa. Hapa mimi leo nasimama na watu wamejaa mpaka kule, wote wananisikiliza. Lakini wapo ambao wanakaa wananisikiliza, wanasema muda umefika, muda tuende zetu, unarefusha, unafanya hivi, unafanya hivi. Hawana. Lakini kule bwana ndiyo kuna dawa kule, ndugu zanguni. Utapata watu watatu, lakini watu watatu wa kisawasawa ambao wako tayari kufuata Uislamu. Utaenda kwa mtu utamlingania, atakuwa Muislamu. Ni kheri kubwa. Hii kazi ndio tunatakiwa tuifanye, ndugu zanguni katika imani. Hapa mjini tumekwisha maliza, vijijini kule kumeoza. Allah ataenda kutuuliza kijiji cha hapa tu, hata kilomita 30 haifiki, kimeoza kijiji hicho. Na sisi tuko Mwanza hapa tunakaa, tumeridhika, wala hatuumii wala hatutetereki. Tunaona Uislamu tumemaliza, watu wanaritadi kule, lakini hilo halituhusu. Allah tabaraka wa taala atujalie kusimamia hili, na kila mmoja atoke ajue kuwa hili ni jukumu lake la kusimamia dawa nje, ni jukumu lake. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.